Shangwe Bwana Yesu. Moja kwenye somo letu la leo katika ibada hii ya asubuhi tutajifunza kwa habari ya imani. Imani. Huenda umeshawahi Ngoja nimshukuru Mungu kwanza. Ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya kanisa hili ambalo Bwana umenipa neema kusimama ili wewe useme wakati huu. Maneno yangu hayana uzima, ila maneno yako Yesu ndiyo yenye uzima. Nami ninakukaribisha wewe Bwana uweze kunena nasi wakati huu, maana neno lako Bwana ndio inakuwa taa na kiongozi wa maisha yetu. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu. Amen. Tutajifunza kwa habari ya kuamini. Kuamini. Na baadhi ya malengo ya somo, tutakuwa na malengo ya somo mawili. Kwanza, lengo la somo la kwanza ni kumfanya mtu au mwamini kuishi uhalisia wa kile anachokiamini. Lengo la somo la kwanza, kumfanya mtu au mwamini kuishi uhalisia wa kile anachokiamini. Lakini lengo la somo la pili tunasema kuielewa dhana ya kuamini. Yaani ukisikia kuamini unaelewa nini? Kwa hiyo hilo ni lengo la pili la kwamba mwamini aelewe dhana ya kuamini. Tukisema kuamini tunamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuende moja kwa moja, tutakuwa na sehemu tatu za somo letu. Tutaanza na utangulizi wa neno kuamini, alafu tutakuja na kipengele cha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, ambacho ni kipengele cha pili, alafu na kipengele cha tatu ambacho ni cha mwisho kimekaa kwa mfumo wa swali. Je, ni imani tu au na matendo? Kwa hiyo kama unaandika hapo unaweza ukaandika sehemu tatu za somo letu. Cha kwanza ni utangulizi ambao tunajifunza kwa habari ya kuamini. Kipengele cha pili ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, na kipengele cha tatu ni imani tu au na matendo. Nataka tuanze kipengele cha kwanza cha kuamini. Naomba umuulize jirani yako, uko tayari? Akupe na jibu. Muulize tena, uko tayari? Anasemaje? Anasema yuko tayari, eh? Basi tunaendelea. Tukianza na neno kuamini, bila shaka kila mmoja atakuwa anapata ufahamu fulani nikisema kuhusu kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitoe tu mwanga kwa ufupi, na huwa natamani tushirikishane kidogo, hata kama wapatikane watu wawili au mmoja, alafu tuendelee. Kwa hiyo hata kwa wakati huu natamani nikisema kuamini nione hata mkono wa mtu mmoja anayetamani kusema kile ambacho anakielewa kuhusu kuamini. Mimi nina ualimu kwa namna fulani hivi. Kwa hiyo natamani tukiwa tunajifunza mambo ya Mungu nione ufahamu wa wale ambao naongea nao wanafahamu nini kuhusu hiki ambacho nakizungumza. Nione mkono wa mtu mmoja atusaidie kile anachoelewa kuhusu kuamini. Tukisema kuamini au tukisema imani. Hamna? Okay. Karibu, unaweza kusimama. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini tunaweza tukasema ni kitendo cha kuwa na uhakika na kile ambacho nakitarajia kwenye maisha yako. Kwa kuamini ni kitendo cha kuwa na uhakika sasa na kile ambacho unakitarajia kwenye maisha yako.
Kuwa na uhakika na kile ambacho unakitarajia kwenye maisha yako. Tupate nyongeza ya mwisho. Nyongeza ya mwisho, mwenzetu amesema kwamba kuamini ni kuwa na uhakika, ni kitendo cha kuwa na uhakika na kitu ambacho unakitarajia kwenye maisha yako. Tupate wa mwisho. Okay, sawa. Lakini pia umejibu vizuri, Mungu akubariki sana. Ni kitendo cha kuwa na uhakika Wa kitu ambacho unakitarajia kwenye maisha yako. Ina maana ni kitu ambacho hauna, unakitarajia, hakipo, hakionekani, lakini una uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utashangaa wakulima wananunua mbegu, wanaandaa mashamba, wanauza vitu fulani fulani ili wapate hela, wajiandae kwa ajili ya kilimo. Na kilimo ambacho wanachokiandaa kinategemea mvua, lakini wanakuwa na uhakika ya kwamba mvua itafanyaje? Itanyesha. Hata hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa na uhakika wa kitu ambacho unakitarajia, haunacho, hauna, lakini unakuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba kuamini ni kusadiki juu ya jambo ambalo linatarajiwa, halijatimilika bado. Unasadiki au tuseme kwamba unakuwa na uhakika juu ya jambo ambalo unalitarajia na halijatimilika bado. Ndiyo kuamini kwenyewe. Ni sawasawa na wanavyofanya wakulima kwamba wanaamini tu ikifika miezi fulani mvua itanyesha. Ndio maana wanaanza kuandaa mashamba, wanaandaa mbegu, wanaandaa vitu gani, kwa sababu wanaamini kile kinachofanyaje, wanachokitarajia. Na nikiongeza kwa muktadha wa sisi tuliookoka, tukiongelea kuamini, msingi wa imani ni uaminifu unaodhaniwa kuwa kwa mtoa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tuseme msingi wa imani yetu sisi ni uaminifu kwa Mungu, ya kwamba yeye ni mwaminifu kwa kile ambacho amekisema kwetu. Kwa hiyo kama amesema kwamba mwanadamu baada ya kufa akiwa ameishi vizuri hapa duniani na Mungu atauishi uzima wa milele. Kwa hiyo kwa sababu tunamuona ya kuwa yeye ni mwaminifu, ndio maana tunamwamini, tunaendelea kutembea katika yale ambayo anasema tutembee kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ibrahimu wakati ameambiwa kwamba utapata mtoto uzeeni, neno la Mungu linasema kwamba naye akamhesabu yule aliyemwahidi ya kwamba ni mwaminifu. Kwa hiyo kwa kuwa Ibrahimu alimuona Mungu ya kuwa ni mwaminifu, ndio maana akaamini na akajua ya kwamba ni hakika nitapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu wa yule anayekuahidi ndiye unakufanya wewe ujihakikishie. Mimi na mdogo wangu mmoja hivi ni last born. Sasa hivi ameingia form 1, lakini alipokuwa darasa la 7 nikatafuta namna ya kumfanya afanye vizuri. Nikamwahidi, nikamwambiaje, nataka awamu hii kwenye ule mtihani wako wa kufunga shule, tukitafuta wale watu watatu wa kwanza nikukute pale. Nikamwambia unaweza? Akasema ndiyo. Lakini wakati huu alikuwa anapatikana huku namba 40 namba ngapi? Nikamwambiaje, sasa nikikuta pale kwenye wale watatu nitakuandalia zawadi, nitakupa zawadi. Akasema sawa. Mimi nikanyamaza. Lakini kumbe imani ilitengenezwa kwake kwa sababu alimuona kaka yake ya kuwa ni mwaminifu, hawezi kumdanganya, ni hakika atampa zawadi akifanya vizuri. Kwa hiyo hata nadhani alipokuwa akikaa anakumbuka, kaka ameniahidi. Hata kama nataka afanye michezo michezo anaacha, anaenda kusoma. Aitamani asiende shule, anakumbuka ahadi, ananiamini mimi, anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu wangu ambao alikuwa anaufahamu yeye ulimpelekea yeye awe na uhakika ya kwamba akifanya vizuri nitampa zawadi.